Mtakatifu. Wewe niko ambaye niko, uliyekuwepo jana, upo leo na kesho utakuwepo, unayependezwa na ibada ya watakatifu waliopo duniani. Tunatamani nyimbo hizi na ibada ya mioyo yetu iwe manukato kwako, ili utujilie kwa kadri ya haja ya mioyo yetu. Wala hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, na wala hatukutolei ibada yetu kwa sababu ya haki yetu, ila kwa sababu ya haki iliyo ndani ya jina na damu ya Yesu. Bwana, uikubali na kuitakabali ibada yetu kama ulivyoikubali na kuitakabali ibada ya Habili, ikawa harufu ya manukato kwenye madhabahu yako. Bwana, na uikubali na uitakabali ibada tunayokutolea kwa sababu ya uzuri na utakatifu ulio ndani ya jina na damu ya Yesu. Na utujilie tena kama mvua ya vuli, maana tuna haja nawe na tuna kiu nawe. Jifunue tena kwetu kwa kiwango cha mbingu, maana e Bwana, tumekuja na tuna kiu nawe. Ulimwambia Suleiman, hata kama watu wamekosa, wakija kwenye nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, wakijinyenyekesha, wakitubu, wakiacha njia yao mbaya, utasikia kutoka mbinguni juu na kuiponya nchi yao. Bwana, tunakuomba macho yako yafunguke na masikio yako usikie maombi yetu tunayokutolea, na dua na sala na maombi na maombezi na shukurani za mioyo yetu, Bwana, zikawe harufu ya manukato kwako, na utujilie kwa kadri ya haja ya mioyo yetu, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Amen. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku nyingine. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Daktari Mayala kwa maombi ya utangulizi. Wangapi wamepata nafasi ya kuomba? Bwana asifiwe. Geukie jirani yako, mwambie hakikisha unakuwa mshiriki na sio mtazamaji. Mwambie jirani mwingine hakikisha unakuwa mshiriki na sio mtazamaji. Ukienda uwanja wa mpira, wamejenga majukwaa ya watazamaji na wamejenga eneo la wachezaji. Lile eneo la watazamaji wanalipa kiingilio kwenda kuona wachezaji wakicheza. Amen. Na kuna wakati watazamaji wanaenjoy kile kinachofanyika kuliko wachezaji wenyewe, lakini wenye manufaa ni wachezaji. Hebu naomba unipungie mkono. Naomba nirudie tena, kuna wakati watazamaji wanaenjoy wakati mwingine kwa sababu wachezaji wanatumia nguvu, wanatumia akili. Kuna wakati watazamaji wanaenjoy kile kinachofanyika kuliko wachezaji, lakini wenye matokeo, anayelipwa, anayepata medali, anayepata kombe sio mtazamaji. Hakuna mtazamaji aliyewahi kuvalishwa medali ya ushindi ila mchezaji. Angawa mtazamaji anaweza akafurahia. Kuna mtu amenisikia? Kwa ni kuombe sana, inapokuwa kwenye ibada, jitahidi usiwe mtazamaji. Kuna watazamaji wengi. Kuna wakati unaomba mpaka unatamani utazame, huyu anayeomba hapa jirani yangu ni yupi? Kuna kisa kimoja kwenye Biblia kigumu sana ambacho nimekuwa nikijifunza mara nyingi juu yake, kisa cha mwalimu wa sheria aliyeitwa Simeoni, Farisayo, mwalimu wa sheria. He was good. Alikuwa anaifahamu sheria vizuri, na akapata nafasi ya kumwalika Yesu nyumbani kwake kwa sherehe. Alimuelewa Yesu na anachofundisha, akasema, mwalimu, uje nyumbani kwangu, nimeandaa chakula. Na akawaalika na walimu wenzake wa sheria kwenye kile chakula. Na mwanamke mmoja kahaba kwenye ule mji akasikia ya kwamba Yesu amealikwa kwenye chakula. Kwa utaratibu na kwa sheria ya Kiyahudi, Ni makosa kugusana na mwanamke mwenye sifa hizo. Sio kukaa naye, kugusana. Kwa hiyo walitengwa. Na yule dada, sidhani, baba mchungaji utanisaidia, sidhani kama alikuwa na kadi ya mwaliko, sidhani. Jambo la kwanza, hakuwa na kadi ya mwaliko, na pengine angebisha asingefunguliwa. Kwa hiyo ngoja niseme hivi, alipitia mlango usio rasmi. Kwa sababu kinachonifanya niseme hivyo ni kwa namna gani mwanamke huyu mwenye sifa hii anajikuta high table. Yaani angekuwa amekaa kwenye ukumbi wa watu wote, kwenye eneo la watoto tungeelewa. Lakini amekwenda mpaka high table. Yaani tatizo sio kuja tu kwenye sherehe, lakini tatizo ameenda mpaka high table walikokaa wageni maalum. Yaani hicho ndo kinauzi zaidi kwa Farisayo huyu. Alafu alipofika wala hana story na pilau yenu, wala hana story na juisi yenu, wala hana story na kuku wenu. Alichofanya akaenda moja kwa moja, wala hakuwa na shida na kiti. Msije mkasema alitudisturb, viti vyetu havikutosha. Hakuwa na shida na kiti. Alipofika akakaa chini na akaanza kulia, na machozi yake yakawa yanadondoka kwenye miguu ya Yesu. Alafu akagundua amesahau taulo ya kufutia miguu, maana angesema akachukue taulo ndio ilikuwa tiketi ya kuondoka. Kwa hiyo akaamua kutumia nywele zake kufuta ile miguu, na mwisho alikuwa na mafuta ya maramu, mafuta ghali kuliko mafuta yote, na akaanza kuupaka mwili wa Yesu. Mzee Simeon aliyeandaa sherehe anasema kimoyomoyo, huyu mtu mimi nilikuwa nafikiri ni mtumishi wa Mungu, lakini nafikiri nimekosea, maana angekuwa ni mtumishi wa Mungu kwanza angejua aina ya mwanamke aliye miguuni pake. Alikuwa anasema moyoni, hakuwa anasema kwa sauti. Na wakati anamalizia kufikiri moyoni, Yesu anagundua Simeoni anachowaza. Alafu anamuita Simeoni, anasema naam. Anasema nilipokuja nyumbani kwako hukunipokea kwa busu, lakini mwanamke huyu tangu nimekaa hapa hajaacha sana kuibusu miguu yangu. Nilipokuja nyumbani kwako hukunipa maji kwa ajili ya kunawa. Kwa Wayahudi ilikuwa ni kanuni ya kupewa maji kwa ajili ya kutawadha. Haukunipa, lakini mwanamke huyu ameiosha miguu yangu kwa machozi na kufuta miguu yangu kwa nywele zake. Hukunipaka mafuta, lakini huyu mwanamke ameupaka mwili wangu mafuta. Alafu Simeoni anaambiwa sentensi ngumu sana. Anaambiwa hivi, anayesamehewa sana huwa anapenda sana, anayesamehewa kidogo huwa anapenda kidogo. Kwa sababu hiyo, huyu mwanamke ambaye alikuwa na dhambi nyingi amesamehewa dhambi zake. Sasa nataka nikuonyeshe mambo mawili magumu. Jambo la kwanza, wote walipata nafasi ya kukaa mahali Yesu yupo. Wote, Simeoni na huyu mwanamke. Lakini aliyeondoka na kitu sio Simeoni, ni huyu mwanamke. Aliyeandaa sherehe sio mwanamke huyu, ni Simeoni. Ila baraka zilienda kwa mwanamke. Kuna mtu amenisikia ninachosema? Jambo la pili ninalotaka kuzungumza na wewe, kila tunapoona ibada mahali Yesu yupo. Na kila tunapoona ibada yupo Simeoni na yupo huyu mwanamke. Kuna mtu amenisikia? Unachagua wewe uondokeje. Tazame jirani yako, mwambie unachagua uondokeje. Uondoke kama Simeoni au uondoke kama huyu mwanamke. Nafasi yoyote unayoipata itumie kwa usahihi. Naomba unipungie tena mkono. Naomba unipungie tena mkono. Sentensi ya ajabu sana ya Yesu.
Huyu mwanamke ndiye aliyefanikiwa kuupaka mwili wake mafuta. Ni wanawake wawili tu waliofanikiwa kuupaka mwili wa Yesu mafuta, ni Mariamu mama yake na huyu mwanamke. Hakuna mtu mwingine, kwa sababu hata walioenda kaburini na mafuta kwenda kuupaka mwili wa Yesu walimkuta ameshafufuka. Kwa hiyo huyu mwanamke alijua saa sahihi ya kufanya kitu. Hear me, nisikilize. Kuna wakati Mungu anakuhimiza kufanya kitu, fanya bila kuangalia mazingira ya nje yanasemaje. Pengine huyu mama angesema ngoja nimsubiri Yesu akitoka, asingekutana naye. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako karibu tena darasani. Mtumishi wa Mungu alizungumza kidogo juu ya kitabu cha Kongwa kwenye Shingo. Pastor anakikumbuka, ni mmoja ya wachungaji ambao ni yeye ndiye aliyekizindua. Ni sina maelezo mazuri ya kueleza juu ya hichi kitabu, lakini niseme mambo mawili tu kwa haraka. Jambo la kwanza, mtu yoyote anayezaliwa anapokuja duniani, kanuni inamtaka aanzie maisha kwenye 0 kwenda kwenye 1, 2, 3 mpaka 100. Naomba nianzie hapo. Mtu yoyote, hebu sema mtu yoyote anayezaliwa, kanuni inamtaka aanzie maisha kwenye 0 kwenda 1, 2, 3 mpaka 100, ule ukamilifu. Bahati mbaya Afrika tunapozaliwa hatuanzii maisha kwenye 0, tunaanzia kwenye negative. Nimejaribu kueleza kwenye hichi kitabu. Biblia inatuambia baba mwema huacha urithi wa watoto wa watoto wake. Manake nini? Mimi natakiwa leo hapa nilipo niwe naishi kwa gharama za babu yangu, alafu mtoto wangu aishi kwa gharama za baba yangu. Na mtu ananisikia? Alafu mimi nitengeneze maisha ya mtoto wa mtoto wa mtoto wangu. Ndio kanuni ya Biblia. Sasa kwa sababu ya vita ambayo tumekutana nayo, ni Afrika peke yake ambako huwa unakuja kuanza kuishi maisha yako ukiwa na miaka, kwa tathmini iliyofanyika, huwa unaanza kuishi maisha yako ukiwa almost na miaka kama sio 45 ni 48. Ndio unaanza kujitafuta. Ni wachache sana tumejitafuta kabla ya hapo. Na huku kwingine kote unakuwa unalipa madeni ya waliokutangulia. Ndio maana unasoma shule, unamaliza, unapata kazi, lakini una majukumu ya familia yako ulikotokea. Kuna wadogo zako wa kusomesha, kuna nyumba ya kwenu ya kujenga, kuna kuwalisha wazazi wako, sijasema ni vibaya, kuna kuwalipia matibabu. Kwa hiyo unaanza kupambana na hayo majukumu ya familia yako, na unaweza ukapambana nayo mpaka unafikisha miaka 45 hujaanza kufikiri maisha yako wewe. Ukishafikisha miaka 45 unakuja kupambana kutafuta maisha yako, na ukiwa na miaka 60 ile roho inainuka, unavuruga kila kitu ulichotafuta, ili na watoto wako wanaokuja nyuma yako waje waanzie kwenye kutoa ulikoanzia wewe. Inawezekana nimezungumza lugha ya juu sana. Inawezekana nimezungumza lugha ya juu. Wangapi wamewahi kusikia wazazi wakisema watoto wangu hawanitunzi? It's not sin. Sio dhambi kuwatunza wazazi. Lakini kanuni ya kibiblia, wazazi ndio wanatakiwa watunze watoto. Visima ambavyo Ibrahim alichimba ndio Isaka alikuja kuvitumia, ndio Yakobo alikuja kuvitumia. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana muda unapovurugwa wa kwetu. Unapovuruga muda wako, hauvurugi muda wako peke yake, unavuruga na muda wa wanaokuja nyuma yako. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kwa tumejitahidi angalau kuongea kwenye kitabu mambo ya msingi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya muda wao kwenye maisha yetu. Wao wameshakwama, hawakwami tena, ila sisi tusipokuwa makini tunakwama pia. Kwa ni muhimu sana kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo vitabu vipo kwa bei ya shilingi 10,000 kwa dada Joyce. Soma na kushauri, soma. Bwana asifiwe. Na kushauri fanyaje? Soma. Mwambie mwenzako karibu darasani. Mwambie tena na mwingine karibu darasani. Ndugu yangu wa Mike kama yupo, si na uhakika sana kama anapatikana, lakini fungua pamoja nami kitabu cha Maombolezo mlango wa pili 15-16. Tunaenda kipengele kingine leo na tuna mambo machache ya kuzungumza. Kesho tuna maombi ya familia, jiandae. Maombolezo 2:15 na 16. Maandiko yanasema hao watu wote wapitao hupiga makofi, humzomea binti Yerusalemu na kutikisa vichwa vyao. Alafu angalia swali wanalojiuliza, je, mji huu ndio ulioitwa ukamilifu wa uzuri, furaha ya dunia yote? Juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao, humzomea, husaga meno yao, husema tumemmeza, hakika siku hii ndiyo tulioitazamia, tumeipata, tumeiona. Naomba nirudie tena. Wote wanaopita huwa wanapiga makofi na kuzomea, alafu wanasaga meno na wanasema, je, mji huu, je, mtu huyu ndiye aliyeitwa ukamilifu wa uzuri? Mbona kuna kitu amepoteza? Mbona kuna thamani imeondoka? Alafu kule mwishoni wanasema hii ndio siku tuliyoitafuta, akiwa ametoka kwenye uzuri wake, akiwa ametoka kwenye ukamilifu wake, na tumeipata na tumeiona. Fungua tena pamoja nami Ayubu 28:22. Fungua tena pamoja nami Ayubu 28:22. Niweke hii mistari then tuzungumze mambo kama manne hapa haraka. Uharibifu na mauti husema. Uharibifu na mauti huwa vinaitana, vinazungumza, vina vikao. Alafu vinasema nini? Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Tumesikia amemaliza kusoma, tumesikia ameolewa, tumesikia amejenga, tumesikia, tume. Na mstari mwingine ni Mithali 16:14. Mithali 16:14. Mithali 16:14. Hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti. Sasa na lile neno wajumbe wa mauti. Kumbe mauti ina wajumbe wake. Kumbe mauti ina wawakilishi. Kumbe mauti ina watangulizi. Natamani ufahamu mambo machache ambayo nahitaji kuyazungumza. Jambo la kwanza, mauti haishughuliki na lango lisilovikwa utukufu.
Mauti haishughuliki na lango lisilovikwa utukufu au lisilo na fahari. Mauti haishughuliki na lango lisilovikwa utukufu au lisilo na fahari. Kwa tafsiri nyepesi, mauti haishughuliki na familia isiyo na utukufu. Mauti haishughuliki na familia isiyo na utukufu au isiyo na fahari. Jambo la pili, mauti haifanyi kazi kabla uharibifu haujatengeneza njia. Mauti haifanyi kazi kabla uharibifu haujatengeneza njia. Kwa sababu mauti na uharibifu ni mapacha. Mauti haifanyi kazi kabla uharibifu haujatengeneza njia. Kwa sababu mauti na uharibifu ni mapacha. Tafsiri ya neno mauti ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuondoa uhai wa mtu au uhai wa vitu. Kama naenda haraka niambie punguza speed. Nataka uelewe hapa, usipoelewa hutaweza kuomba. Kwa sababu kuna vitu tunaviona leo, lakini uharibifu ulitembea miaka ya kutosha kwenye hilo lango na ukatulia. Kwa tunapoona matokeo ya mauti ni matokeo ya juu sana. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani nataka ufahamu mauti ni matokeo ya juu sana. Naomba nirudie tena sentensi hii. Hakuna mauti inayokuja ghafla. Mauti huwa inatengenezewa njia kwanza na uharibifu. Mwalimu, unatupeleka wapi? Ngoja tusome mstari hapa. Hello. Mwambie jirani yako karibu darasani. Mwambie na mwingine tena karibu na darasani. Mithali 24:22. Mithali 24:22. Nataka uone huu mstari ili ninapoenda huku nisikuvuruge. Kati ya siku unazotakiwa kunisikiliza ni leo. Alafu hakikisha unanielewa. Si unajua unaweza ukasikia na usielewe, si ndio? Maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao? Ukitaka kuuelewa mstari, soma B kwenda A. B kwenda A unasomeka hivi: tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao? Maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Kwa hiyo kilichotangulia sio mauti, kilichotangulia ni uharibifu. Wewe ni shahidi, kuna vitu ambavyo unapambana navyo leo kwa gharama kubwa, kwa sababu kuna mahali ulifanya uzembe, hukufanya sawa sawa. Ungekuwa umefanya vizuri mwanzoni, kuna Matokeo ungeyazuia leo. Waswahili wanasema usipoziba ufa. Kwa kinachoanza sio kuanguka kwa ukuta, kinachoanza ni ufa unaoonekana na unajitia moyo kwamba nitaziba kesho, nitaziba kesho kutwa, alafu tunakutana na ukuta huko chini. Familia nyingi zina matokeo ya mauti kwa sababu uharibifu ulipewa nafasi. Ngoja nikupe mfano mgumu. Ngoja nikupe mfano mgumu. Kuna rafiki zangu walikuja wanataka tuombe pamoja, wanataka tuombe. Sio kwamba hawapati fedha, wanapata fedha inapita kwenye mikono yao. Mmojawapo alikuwa analipwa, alikuwa anafanya kwenye moja ya kampuni za simu, amesoma Urusi. Alikuwa analipwa almost milioni 13 kwa mwezi. Amepewa gari na kampuni, amepewa kadi ya kwenda kwenye vituo vya mafuta, anajaza kwenye gari, amepangishiwa nyumba, lakini ana madeni ambayo huwezi kueleza yametokea wapi. Sasa nakwambia mwalimu, hizo ni zile ninazolipwa ofisini, achana zile za vikao. Nikikaa kuna posho. Yaani ni mtu ambaye angeweza kutumia posho zake peke yake na maisha yakaenda. Hajajenga, hajafanya chochote. Sasa ananiambia kinachonisumbua sijui fedha inaenda wapi. Sema hicho kinanitesa. Sasa sikiliza. Anaambia mimi na afadhali kaka yangu ambaye ni gaino, daktari bingwa wa wanawake. Yeye ndo ambaye hata chumbani kwake, yani ukienda chumbani kwake anakolala hakuna godoro chini. Anasema walijitahidi kumwekea godoro, ni mvutaji mzuri wa sigara akalichoma. Kwa lakini ni gaino, anachomoka hapo, ni daktari bingwa wa wanawake, ni mnywaji. Yani ikifika mahali pa upasuaji, wamama wanaenda wanamwokota huko akiwa anayumba, wanampeleka chumba cha upasuaji na anafanya vizuri na anatoka anaendelea zake na pombe. Kwa mimi kilinisumbua mwanzoni. Sasa ukikutana na kesi kama hii, sasa tunaona mauti, si ndio? Mauti kwenye mikono yao, tunaona mauti kwenye maisha yao. Kwa ni rahisi ukaanza kukemea hiyo mauti. Lakini kuna uharibifu uliotembea kwenye miaka ya maisha yao. Sasa sikiliza. Wakati tunaomba, Mungu anatuambia tuulize historia ya baba yao na mama yao walishije. Ndio wanakumbuka. Mama aliteswa sana na mume wake, sana. Na mume alimtesa kiwango ambacho mume alikuwa ameajiriwa, alikuwa na kazi nzuri, mama alikuwa mama wa nyumbani. Kwa mume alihakikisha anamtesa. Hakuwa anaweza kula, hakuwa anaweza kuvaa. Marafiki zangu hao wananiambia walimuona mama yao akiwa hawezi kuvaa hata kanga, kwa sababu baba alikuwa katili. Ni baba yule alikuwa analipia watoto wake ada, hana shida na watoto wake, hana shida na kununua chakula, lakini wewe mama unapita kwenye moto. Sasa yule mama alipoona anakaribia kufa kwa sababu ya maumivu, akamuita mume wake akiwa hospitalini. Yani anasema hata hospitalini mume hakujua amelazwa wapi, watoto ndo walimbeba wakampeleka. Kwa akiwa anakufa anasema niitieni baba yenu. Baba akaitwa, akaenda hospitalini. Anajua anakufa, alipata kansa iliyo kwa sababu ya stress alizopata. Akamwambia mume wake maneno haya, nakufa, lakini nakuombea kwa Mungu, watoto ambao nimewazaa mimi wasiwahi kukupa kitu kwa mikono yao. Unajua ni kama neno ambalo linambana huyu baba, si ndio? Lakini ili hilo neno lifanye kazi, ili hiyo laana iwe na nguvu, inabidi watoto wakose kitu kwenye mikono yao ili wasiweze kumsaidia baba yao. Sijui kama kuna mtu amenielewa nilichosema. Kuna mtu amenielewa? Sasa sisi tunapambana na ninyi muwe na vitu, lakini kwenye lango uharibifu ulitamka neno. Kwa hiyo mauti inatekeleza kile uharibifu ulichotamka. Ukishika tu kitu, mauti inaambiwa na uharibifu, ameshika fedha, tokea, iondoe.
Kwa sababu akiwa nayo atamsaidia baba yake. Kwa ili baba ateseke, lazima ninyi watoto mteseke kwa niaba yake. Kwa hiyo mauti na uharibifu vilikuwa vinaitana. Nitakuja kuzungumza kule mbele. Lakini nataka angalau akili yako angalau sasa ielewe, si ndio? Kwa kilichotangulia sio lile, hilo neno alikuwa haliwazuii kuwa na fedha, lakini lilikuwa linawazuia hiyo fedha isiwasaidie wao, ili isimsaidie pia baba. Kwa hiyo ukianza kuombea hilo eneo kwa namna hiyo, wewe utakuwa unaombea nini? Fedha. Utakuwa unaombea chuma ulete. Utakuwa unaombea no. Bado hatavuka. Nipungie mkono kama angalau akili yako inadaka chochote. Kuna mtu angalau amenielewa chochote? Chochote. Nisipoeleweka hapa itakutesa huku mbele ninakoenda. Kwa sababu hiyo mauti huwa inakaa kwenye lango la uzao, lakini ikiwa imetengenezewa njia na uharibifu. Na wakati mwingine uharibifu huwa hauonekani kwa wepesi. Kinachoonekana kwa wepesi ni mauti. Naomba unipungie mkono. Uharibifu unaweza ukawepo miaka ya kutosha, ukavumilia, lakini ukiwa unajua unatengeneza njia ya kutosha ya mauti, ili mauti ikianza kufanya kazi pasiwe na wakuzuia. Shida kubwa ya waombaji wengi huwa tunashughulika na nini? Na mauti. Sasa okay, ngoja niende hivi itakusaidia. Mauti iliyopata mlango kupitia uharibifu haiondolewi kwa kukemea, inaondolewa kwa toba. Ngoja nirudie sentence tena, itakusaidia. Mauti iliyopata mlango kwa njia ya uharibifu haiondolewi kwa kufanyaje? Kwa kukemea. Navunja mauti, nang'oa, haitawahi kuondoka, kwa sababu ina mizizi ya dhambi, ina mizizi iliyotengenezwa na uharibifu, itakaa hapo. Utakemea asubuhi, itarudi jioni. Na ndio maana waombaji wengi huwa wanapata shida hapa. Kuna mambo wanayoyaona na wanafunga na wanaomba na wanafanya hichi, wanatoa na sadaka, na yeti hayabadiliki, yanabaki vile vile. Na tena kwa waombaji wenye uelewa, kadiri unavyoomba ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya. Hebu naomba unipungie mkono. Yani, the more you pray, kadiri unavyofunga, kadiri unavyosukuma, kadiri unavyokemea, ndio unavyogundua ya kwamba vitu vinaharibika zaidi. Yoeli 2:17 na 18. Yoeli 2:17 na 18. It's a powerful prayer, maombi ya mtumishi wa Mungu Yoeli. Sijajua kama ndugu wa Mike yupo. Kuna namna ameibana sana leo. Anasema hivi: hao makuhani wahudumu wa Bwana waliye kati ya patakatifu na madhabahu. Angalia maombi yao. Angalia aina ya maombi. Na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana. Uwaachilie. Manake rehemu watu wako. Wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? 18. Mstari wa 18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake. Angalia kile kipengele. Akawahurumia. Akaona ile neno, akawahurumia. Nitakuonyesha pia aina ya toba. Sababu si kila mtu anayefanya toba ina matokeo. Sababu aina hii ya maombi inategemea pia unajua nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho kiasi gani. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa mfano, kwenye familia kuna mtu alitamka neno akiwa kwenye nafasi ya ukuhani wa miungu mingine.
Huwezi kulifuta hilo neno ukiwa raia wa kawaida. Bado Kiswahili changu akieleweke. Ndio maana Mungu alimzuia Balaam asitamke. Hebu naomba unipungie. Wangapi wanaamini Mungu ana nguvu? Mungu unatumia gharama kubwa ya kumzuia mpaka punda ya nini? Si umwache atamke, alafu utafuta nafasi aliyokuwa nayo kuhani kwenye ulimwengu wa roho. Sasa waombaji wengi huwa wanashughulika na uharibifu uliopita kwenye familia wakiwa raia. Maandiko yanatuambia hivi, kifo cha Yesu msalabani, wewe ulichinjwa ili umnunulie Mungu Baba. Angalia hiyo sentensi. Watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Manake watu wa kila kabila kwenye kabila lako, watu wa kila jamaa kwenye familia yako, watu wa kila taifa kwenye taifa lako, makuhani na wafalme nao wanamiliki na kutawala milele. Kwa hiyo kuna nafasi ya ukuhani kwa kila muamini anayetaka msaada. Anaweza kuidai, akaivaa na akafanya nayo kazi. Kuna mtu amenisikia? Kwa hiyo kuna wakati ukiomba useme sasa, Bwana, naiomba ile nafasi ya kikuhani, nivike hiyo nafasi. Ili darasa ni gumu. Ili darasa ni gumu. Angalau kuna mtu ananielewa, si ndio? Sasa angalia, mauti na uharibifu vikipata nafasi kwenye hilo lango huwa vinafanya vitu kama vinne kwa haraka. Mimi nitazungumza tu viwili leo kama naweza. Kama naweza. And then upate nafasi ya kuomba. Nimeandika dalili za zuio la ibada kwenye familia. Dalili ya zuio la ibada kwenye familia lililotokana na mauti. Dalili ya zuio la ibada kwenye familia lililotokana na mauti. Dalili la zuio ya ibada kwenye familia lililotokana na mauti. Utajuaje kuna mauti inashughulika kwenye lango? Dalili ya zuio la ibada kwenye familia. Hilo zuio limetokana na nini? Na mauti. Mpaka hapo tuko pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza, familia kuvuliwa vazi la sifa na kuvalishwa roho nzito na uchungu. Familia kuvuliwa vazi la sifa na kuvalishwa roho nzito na uchungu. Kuvuliwa vazi la sifa na kuvalishwa roho nzito na uchungu. Kwenye hili familia huwa inapita kwenye maumivu na mateso ambayo huwezi kujua chanzo chake ni nini. Familia huwa inapita kwenye maumivu na mateso ambayo huwezi kujua chanzo chake ni nini. Lakini ni aina ya mateso na maumivu ya kufanana. Unayaona kwa mtu huyu, unayaona kwa yule, unayaona kwa yule. Ngoja niulize swali gumu kidogo. Umewahi kuwa na bubujiko la ibada ndani yako? Liliendelea au lilikoma? Maana Biblia tunayosoma huwa inasema tunakuwa kutoka utukufu hata utukufu. Okay. Ngoja niulize swali lingine. Umewahi kujua ya kwamba kukiwa na zuio la mauti la kiibada kwenye familia, mpaka watoto wadogo huwa wanabeba roho ya uchungu? Tajaribu kukuonyesha mistari mingi kadri neema ya Kristo itakavyonisaidia. Lakini kwa sababu ni mlango umeguswa, wote wanaotakiwa kupita kwenye huo mlango wanatakiwa kubeba ambacho mlango wenyewe unaruhusu wabebe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mazingira yote ya maumivu yanaanza kuwabana watu wote kwenye familia, kiwango ambacho kila ukielezea historia ya kwenu hakuna mahali unaelezea historia ya furaha. Na wakati mwingine tunaona kama ni heshima kuelezea historia iliyobeba maumivu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na wakati mwingine unajisikia ni heshima kuelezea kwa watoto wako pia. Lakini wakati unapoeleza, usipokuwa makini, manake ile maumivu uliyobeba unayahamishia kwao pia. Kwa mfano, ni wanawake wangapi ambao huwa wanajizuia sana wasiwashirikishe watoto wao maumivu waliokutana nayo kwenye ndoa zao? Wengi tunaona kama mahali pa kupumulia ni kwa watoto wetu, sio? Kwa tunatamani tuwashirikishe, baba yako alinitesa kwenye uzazi, baba yako alinitelekeza, baba yako, baba yako, baba yako, baba yako. Mtoto anakuwa akiwa na uadui na baba yake. Alafu huyu ni binti unataka aolewe, maanake unahitaji maombi ya ziada. Sasa picha ambayo amekuwa nayo ya wanaume ni picha ya baba yake. Huwezi kwenda kuibadilisha akiingia kwenye ndoa, huwezi. Sasa ana picha ya baba yake. Kwa hata angekuja mwanaume mpole namna gani, yeye picha alionayo mwanaume ni katili. Kwa anaingia kwenye ndoa kwa kujihami, asikutane na yale ambayo mama alikutana nayo. Okay, ngoja niende hivi. Ngoja niende hivi. Ngoja niende hivi. Tukivuliwa vazi la sifa, kuna kiwango cha maisha hatuwezi kuishi. Tukivuliwa vazi la sifa, kuna kiwango cha maisha hatuwezi kuishi. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo uliochangamka ni dawa, tena dawa nzuri. Kwa hiyo moyo uliojeruhika huwa unageuka sumu, tena sumu nzuri. Ndio maana Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko chochote unacholinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi. Okay, wametusaidia kuweka za uzima, lakini moyo ukijeruhika, chemichemi zinabadilika, zinatoka, lakini zinatoka za mauti. Sijui kama umenisikia. Kinachokufanya ufanikiwe cha kwanza sio mazingira. Kinachokufanya ufanikiwe cha kwanza ni changamko la moyo wako na furaha ya Bwana iliyofunika maisha yako. Na moja ya kitu mauti inafanya, inakusaidia Kuwa na moyo uliougua. Hebu naomba unipungie mkono. Huwezi kueleza chochote kizuri cha kwako. Huwezi kueleza chochote kizuri cha familia yako. Huwezi kueleza chochote kizuri cha ofisi. Na unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini you are dying. Tazame jirani yako, muulize mara ya mwisho kutabasamu ni lini. Muulize na mwingine tena, mara ya mwisho kutabasamu ni lini? Hello? Hello? Ukisoma kwenye kitabu cha Nahum, anauliza hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha mateso, atayakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Wengi huwa tunakimbilia kile kipengele B, atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Tunasahau kabla Bwana hajakomesha, anaangalia kuwaza kwetu. Maana maandiko yanasema aonavyo mtu, awazavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Okay, ngoja niende hivi. Huwezi kuwa tofauti na unavyowaza. Huwezi kuwaza tofauti na mazingira uliyokutana nayo na kulelewa nayo. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga kuwaza kwako, atavuruga mazingira ya familia yako. Hebu naomba unipungie mkono. Watu wa saikolojia wanatuambia mtoto yoyote anazaliwa akiwa na uwezo wa kufikiri 100%. Alafu mazingira na wazazi wanaupunguza huo uwezo kila inapoitwa leo. Bado hii darasa niko. Okay, ngoja niende hivi nitakusaidia. Ni kitu gani cha maumivu ulikutana nacho kwenu ambacho huwezi kukisahau mpaka leo? Unaomba, unafunga, lakini hicho huwezi kusahau. Kwa hiyo ukiweza kubeba uchungu vizuri, umezuia hatua yako. Na hichi ndio kinatutesa kanisani. Nguvu za Mungu zinaweza zikawepo, ila wanaohudumiwa na hizo nguvu za Mungu ni wachache. Sababu nguvu za Mungu haziwezi kugusa kila nafsi iwapo tu hiyo nafsi haijajitakasa na kuachilia maumivu iliyobeba. Kwa ni rahisi ukaona watu wanaombewa wanapona na wengine wanaondoka na magonjwa yao kwenye madhabahu hiyo hiyo. Cheki mazingira yake. Kwa hiyo kitu ambacho adui angefanya cha kwanza ni kuhakikisha familia inarithishana maumivu. Na ndio maana kwenye familia nyingi kuumizana, kutesana ni kitu cha kawaida. Hebu naomba unipungie mkono kama unanisikia. Huyu ana maumivu na huyu, huyu ana maumivu na huyu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya namna hiyo, kwa unaelewa ninachozungumza. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo babu yangu mzaa baba hakuwa na mahusiano na mama yake mzazi kabisa. Ugomvi wao ulitokana wapi? Ulitokana na baba yetu mkubwa ambaye bibi mzaa baba alimpenda kama mjukuu wake wa kwanza, na akahakikisha amempa shamba kwenye shamba la babu yetu. Mimi ni Mchaga, ugomvi wa Wachaga upo kwenye kahawa. Kwa hiyo bibi alijua kabisa ugomvi utakuja, kwa hiyo akampa na kahawa. Kwa babu hakuwa na shida na yeye kula ndizi, alikuwa na shida na yeye kwa nini anakula kahawa. Kwa ukawa ugomvi mkubwa kati ya mtu na mama yake.
Bibi alipokufa babu hakumzika. Alafu baba yetu mkubwa akatangulia kufa kabla ya baba yake. Babu yangu alikuwa mpigaji mzuri wa kinanda kile cha accordion. Siku baba mkubwa anazikwa, yeye alienda akakaa mpakani, akaanza kupiga accordion akimshukuru Mungu kwa kifo cha mwanaye wa kwanza. Baada ya hapo, baba yangu mzazi na baba yetu mdogo hawakuwahi kuzungumza. Tumewapatanisha. Mnakaa vikao, mnawapatanisha asubuhi, wanagombana jioni. Tumewapatanisha mpaka baba yangu anafariki, hana mahusiano mazuri na ndugu yake kabisa. Siku amefariki, nakumbuka mimi ndio nilienda nikamfuata baba mdogo. Tulijitahidi sana kama watoto kutokurithi ugomvi. Kwa nilikuwa nawaambia ndugu zangu, huu ugomvi hautuhusu. Kwa tulikuwa tukienda likizo, tunaenda kwa baba mdogo ambaye hana mahusiano kabisa na baba, hawasalimiani. Lakini tunaenda kwa baba, tutasalimia, tukitoka tutaenda kwa baba mdogo, tutampelekea zawadi. Hawezi kuacha kupokea kwa sababu hajagombana na sisi. Siku baba anafariki, baba yangu alituambia, nahitaji mahusiano yenu yakae sawa. Kwa alituita kikao, nakumbuka kikao cha wanandugu wote tuliozaliwa, tukazungumza, tukafikiri mambo yameisha. Siku anafariki, mimi nakumbuka nilienda nikamuita baba mdogo, nikamwambia mzee, wewe ndio unatakiwa ukae kwenye kiti cha baba kama mshauri. Na akakaa. Sasa angalia, baada ya kifo cha baba, kaka yangu wa kwanza na kaka yangu tunayefuatana, mpasuko ukatokea, ambao ukitafuta ugomvi wao ni nini huwezi kuona. Tumejaribu kuzungumza vikao vyote unavyojua. Na nataka nikuambie, kukiwa na uchungu kwenye lango, ushirikina huwa unakuwa pembeni. Huwezi kutenganisha hizo roho. Sasa ili mauti ipate nguvu, lazima ijengewe madhabahu. Na madhabahu ya kwanza yenye nguvu kwenye familia ni ya ushirikina. Na hapa nizungumze na watu mliopo humu ndani. Kuna watu wanasema, okay, yeye anaenda kwa mganga kwa ajili yake, hata aendi kwa ajili yetu. Nisikilize, akiwepo mtu mmoja anayetafuta miungu mingine kwenye familia, msipojua namna ya kushughulika naye, na ninyi mnakuwa wahanga kwenye hilo tukio. Kawaulize Israeli, Ahabu aliwahi kutafuta miungu mingine, akaletewa na mwanamke mwenye miungu mingine. Kaangalia Israeli, walipita kwenye miaka ya maumivu ya kutosha. Sio kwa sababu wao wanapenda, lakini kuna ndugu yao ana ushirika na miungu mingine. Ndio maana unahitaji kuomba sana. Ombi la Yoshua ni ombi la muhimu kwako. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unahitaji kuomba hilo ombi kama unaweza kila siku. Omba kwamba umeolewa kwenye boma wamtumikie Bwana. Umeoa kwenye boma wamtumikie Bwana. Kwa sababu bahati mbaya sana wanaoenda kwenye hizo madhabahu wanakutaja mpaka wewe. Mbona naomba unipungie mkono. Usifikiri wanakusahau. No. Okay, kuna mtu anayenielewa. Kama ukija tu kwenye sadaka unataja mpaka watoto wako ambao hawapo, unataja mpaka ndugu zako kwenye sadaka hapa. Kwa nini unafikiri wakienda huko wanakuacha? Na wanagundua kabisa wewe sio mtoaji mzuri, wao ni watoaji wazuri kuliko wewe. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Tatizo linaanzia hapo. Wao wakifika wanajimaliza kwenye madhabahu zao. Kwa sisi kilitusumbua, unajaribu kuomba unagundua maombi hayapenyi. Nimejaribu kukaa. Sasa usifikiri kwamba hivi vitu vimetokea miaka mingi, vimetokea nikiwa mtumishi, ninahubiri, ninafundisha, watu wanafunguliwa. Nikiangalia familia yangu sioni mpenyo. Unakaa nao vikao, unaona hawatokei. Okay, jambo la tatu nataka kuzungumza, ukiwepo uchungu, mauti ya mapema huwa inakuwepo kwenye hiyo familia. Huwa wanakufa mapema. Ukiwepo uchungu kwenye hilo lango, mauti ya mapema huwa inakuwepo. Premature death. Tajaribu kukuonyesha kama naweza kapita kwenye vipengele vyote.
Lakini nataka nikuonyeshe ili kama unaomba ujue unaombaje. Ukiwepo uchungu, mauti ya mapema huwa inakuwepo kwenye hilo lango. Huwezi kuitenganisha hiyo mauti na lango. Watu wanakufa mapema. Kuna familia ukienda hazina wazee. Sijui kama unanisikia ninachozungumza. Nikupe mfano mmoja wapo ni familia yetu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa ukoo. Sasa unaweza usielewe. Kwenye umri wa kwangu mimi ndo naamua vitu vya ukoo. Nilikuwa namwambia mchungaji hapa, Jumamosi tulipata msiba wa kaka yetu mtoto wa baba mkubwa. Nilikuwa namwambia, of course wamezika jana, sikusafiri kwa sababu nilikuwa na semina. Lakini msiba umetokea Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti msaidizi wa ukoo nitakiwa kwenda kuhakikisha mipango yote inakaa sawa. Sasa unaenda kwenye koo nyingine, unaona wanaoongea ni watu wazima. Ungetamani na kwenye ukoo wa kwenu wanaozungumza wawe watu wazima. Unagundua hakuna mtu mzima aliyebakia. Unaielezaje? Unagundua hiyo mauti inapenya, inawaondoa kabla ya muda. Okay, ngoja nikusomee mstari. Kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Ngoja nikusomee mstari. Baadaye niseme jambo lingine hapa. Moja, nisema yapo manne, leo naweza kusema mawili peke yake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, nitasema la pili. Samuel wa kwanza. Nitasema la pili and then nitakuacha. Mlango wa pili. Samuel wa kwanza mlango wa pili. Nitasoma tafsiri hii ya wenzetu ya Habari Njema. Wao wameweka kwa uzito kidogo. Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari wa 30 mpaka wa 33. Ngoja tusome tafsiri hii and then nitarudi huko. Anasema hivi: kwa sababu hiyo wasomaji wa Biblia wanafahamu hili ni kosa la nyumba ya Eli. Nakumbuka kosa la Eli lilikuwa ni kuto kuwaonya watoto wake. Naomba unipungie mkono kama unanisikia. Yeye hakuwa anafanya makosa. Kosa lake ni kushindwa kuwaonya watoto. Nisikilize mzazi ulioko hapa, unaweza ukafa kifo cha watoto wako kwa kushindwa kuwaonya. You must be very careful. Hata kama hakuelewi, lakini muonye. Usiseme hanisikii. No. Ongea. Kosa la Eli, aliona watoto wanakosea, hakuzungumza. Sasa angalia, Mungu anazungumza sasa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia siku zinakuja. Angalia siku zinakuja. Kumbuka Mungu anazungumza na Eli akiwa mzee. Naomba unipungie mkono. Kwa hiyo sasa siku zinakuja. Sasa hivi mnaweza msione tatizo. Kumbuka kule tulikotokea, uharibifu unaweza ukatembea miaka ya kutosha. Nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako. Angalia hilo kosa haliishii kwenye familia ya Eli, linaenda mpaka kwenye ukoo wa kwao. Hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani kwako hakutakuwako mzee milele. Kule mwanzoni anasema hakutakuwako mzee, akakoma.
Huku anaendelea, hakutakuwako mzee milele. Yaani mpaka tunavyozungumza sasa hivi, ukienda kwenye ile familia hakuna mzee. Mstari unaofuata, tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho na kuwahuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapokuwa watu wazima. Wakianza umri wa watu wazima wanakufa. Okay, kwenye tafsiri hii kuna kitu wameweka ambacho mara nyingi ninapokiangalia huwa kinanifikirisha kwa haraka, pengine kuliko kwenye tafsiri hii ya Kiswahili cha kawaida. Kwenye tafsiri hii wao wameweka hivi, sikiliza, kwenye tafsiri mstari wa 33 tu, kwenye habari njema hii wao wameweka hivi, wa 35, kila mmoja wenu ambaye sitamkatilia mbali kutoka madhabahuni pangu atabakizwa tu mwenye kupofusha macho yenu kwa machozi. Manake kama mtu ataishi kwenye familia yenu atakuwa mtu ambaye kila mkimuona mtakuwa mnalia. Manake atakuwa anafanya matukio ya kuhakikisha ya kwamba nyinyi ni watu wa kulia. Ana umri mkubwa, lakini amekuwa sababu ya maumivu kwenu, amekuwa sababu ya mateso kwenu, kupofusha macho yenu kwa huzuni na mioyo yenu. Na wazao wako wote watakufa wakifika umri wa kustawi. Hili neno huku kule wameweka uzima, utu uzima, huku umri wa kustawi. Kwa kama unataka kuishi kwenye hii familia usistawi. Okay, ngoja niende hivi. Kama unataka kuishi kwenye hii familia ya Eli uwe na umri wa kutosha, usistawi. Nenda kwenye familia nyingi, wanaokufa mapema ni watu gani? Ambao wana hatua. No. Sijajua kama Kiswahili changu kimekaa vizuri. Mpaka wakati mwingine mnasema wema hawaishi. Tunaona kama ni kitu cha kawaida. Akianza hatua, akianza kufanikiwa kidogo, ndio magonjwa yanapangana. Hamjui yalitokea wapi. Tulikuwa tunazungumza na mwalimu Urasa na mwalimu mwingine, mwalimu Baraka. Akawa anatupa mfano mmoja mgumu ambao okay, umekuwa click kwenye maisha yangu, kwenye akili yangu. Yule mwalimu alikuwa anasema hivi, kuna mtu alikuwa anaeleza kitu, anasema yeye na afya walikuwa wanatafuta fedha. Alafu kuna umri umefika, yeye na fedha wanatafuta afya. Sio kama umenisikia. Kuna wakati yeye na afya, alikuwa na afya yake, walikuwa wanatafuta fedha kwa bidii. Fedha wameipata, afya haipo. Kwa hiyo sasa hivi yeye na fedha ndio wanapambana kupata afya. Cheki kwenye familia, wakati huna fedha unaruhusiwa kula kila kitu. Wakati ambao huna chakula, yani ukiambiwa kula kila kitu, hata hicho kila kitu hakipo. Ukipata fedha wakati unatakiwa una uhuru wa kula kila kitu, ndio unaambiwa usile kila kitu. Sijajua kama unanisikia. Wakati huna kila kitu, ulikuwa na ruhusa ya kula, wanakuambia kula kuku, ongeza, jitahidi sana ule kuku, maana afya yako haipo sawa. Jitahidi sana ule mayai, jitahidi sana ule mboga za majani, jitahidi sana ule kila matunda. Cheki saizi una uhuru wa kula kila kitu, alafu nakwambia mboga za majani usipike sana na usiweke mafuta wala usiweke chumvi, hakikisha haziivi, lakini kuku achana nao, nyama achana nayo. Kwa hiyo unafanikiwa kununua kila kitu kinajaa kwenye friji, alafu vikija mezani wewe una menu yako maalum, special diet. Naomba unipungie mkono. Wakati watu wanafurahia vipaja vya kuku, wewe unauliza zile mboga zangu walileta zote? Sisema mboga ni mbaya. Kuna wakati niliwahi kusema unapotafuta maisha usisahau kuishi. Jitahidi sana. Mwambie jirani yako, unapotafuta maisha usisahau kuishi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji na kamati. Angalau tukimaliza semina jioni kuna uji, tunachagua aina ya uji wa kunywa. Tukimaliza semina tunaangalia aina ya chakula, si ndio? Kwa hiyo tunajitahidi, tunatafuta maisha na tunaishi. Hebu naomba unipungie mkono. Na kushauri, unapotafuta maisha usisahau kuishi. Kwa sababu unaweza ukayapata maisha yasikusaidie. Mara ya mwisho kuupa mwili wako chakula kizuri ni lini? Mgeukie jirani yako, muulize, mara ya mwisho kuupa mwili wako chakula kizuri ni lini? Nilisikia sentensi moja waliandika wenzetu, wanasema ukiona mfugaji wa kijijini amechinja kuku, whether kuku ni mgonjwa au yeye mfugaji ni mgonjwa. Kwa hiyo anachagua kuku awe mgonjwa ndio achinjwe, au mfugaji mwenyewe awe mgonjwa ndio achinje. Lakini ni kitu cha kiroho sana, kwa sababu kuna maeneo manne ambayo lazima uwekeze kwa gharama yako yote. Naomba nirudie tena, kuna maeneo manne. Naomba nikushauri, wekeza hapo kwa gharama yote. Eneo la kwanza ni maisha yako ya kiroho. Wekeza hapo kwa gharama yoyote. Tumia kila gharama kuhakikisha maisha yako ya kiroho yapo sawa, yametunzika, yapo sawa. Wekeza hapo. Eneo la kwanza. Kati ya investment inayolipa unayotakiwa kuifanya kwenye maisha yako inaanzia hapo. Eneo la kwanza unalotakiwa kuwekeza, unalisha nini roho yako? Unalisha saa ngapi? Unalisha kwa kipimo kipi? Kwa eneo la kwanza unalotegemea uwekeze ni maisha yako ya kiroho. Eneo la pili ni afya yako ya akili. Afya yako ya akili, hakikisha unaitunza. Usisikilize kila kitu, usiangalie kila kitu, usihusiane na kila mtu. Choose wise. Chagua kwa hekima unataka kusikiliza nini. Chagua kwa hekima unataka kushirikiana nani. Eneo la tatu ni afya yako. Wekeza kwenye afya yako kwa gharama yoyote. Wekeza kwenye afya yako. Eneo la tatu la uwekezaji ni afya yako. Kula vizuri, kunywa maji ya kutosha, funga. Haufungi tu ili kutafuta uwepo, unafunga pia kwa faida ya afya yako. Sio kama kuna watu wananielewa. Haufungi kutafuta uwepo peke yake. Kufunga pia ni tiba ya mwili wako. Tazame jirani yako, muulize mara ya mwisho kufunga ni lini? Atakwambia Pasaka. Na Pasaka alifungaje? Alifunga kula nyama, ila alikuwa anakula samaki na maharage. Kwa wekeza vizuri kwenye afya yako. Nataka nikwambie, kati ya kitu ambacho ni gharama kubwa leo kukihudumia ni afya. Watu wa afya wanaweza wakanielewa, ni gharama kuliko unavyoweza kueleza, kubwa. Na ngoja niseme sentensi ngumu zaidi, hauwezi kutoa ulichobeba kama afya yako haipo sawa. Inawezekana umebeba vitu vya maana sana, afya yako ikiguswa, kila ulichobeba kinapotea. Tulikuwa tunaambiwa na mhubiri mmoja juu ya mhubiri rafiki yao ambaye alikuwa anampenda Mungu sana, lakini alikuwa anafunga pasipo hekima pia. Nimemaliza 40, nimeunganisha 30.
Nimeenda 15, nimeenda 3 kavu. Sasa anasema akawa amepata shida ya afya, akadhoofu sana, na Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, nakushauri kwa sasa tunza afya yako. Sasa ni Mungu mwenyewe, sio shetani. Alafu hakuelewa, akaendelea. Akasema siku moja Mungu akamtokea akasema, kwa sababu hujanielewa, ngoja nikuonyeshe mfano mzuri. Akamuonyesha yupo kwenye vita, maadui ni wengi, uwanja wa vita upo vizuri, amebeba upanga, yupo kwenye farasi, yule farasi anakimbia, anamsaidia, anafeka maadui kwa upanga wake, wanaanguka mbele yake. Alafu katikati ya ile vita yule farasi akadondoka. Anasema akakazana kumwamsha, unalalaje vitani? Nyanyuka, vita haijaisha. Farasi hakunyanyuka. Alafu Mungu akamwambia, farasi ndio mwili wako, roho yako ina nguvu ya kupigana, lakini kibebeo cha roho yako kimepata shida. Kwa hiyo njoo upumzike, si kwa sababu umemaliza, kwa sababu hukutunza mwili wako. Kwa hiyo akafa. Hebu muulize jirani yako, unakunywa maji kiasi gani kwa siku? Mtu mmoja alisema, mimi waga nakunywa nikisikia kiu. Na eneo la nne ambalo unategemea uwekeze kwa nguvu sana ni kwenye familia yako. Kama ni mke, kwa mume na watoto wako. Kama ni mume, kwa mke na kwa watoto wako. Kama ni mtoto, kwa ndugu zako na familia yako. Eneo la nne kwenye familia yako, wekeza hapo. Na hapa niseme neno gumu kidogo. Niseme neno gumu kidogo. Wanaokuzika sio marafiki, ni familia yako. Mhubiri 6:3 anasemaje? Niweke mstari, mtumishi wa Mungu, nitoke kwenye hichi kipengele. Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3. Wekeza kwenye familia yako. Usiwe mwema sana kwa marafiki zako kuliko familia yako. Mhubiri 6:3. Watu wa Tehama mmesafiri, mkirudi mniambie. Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3 anasema hivi: mtu akiwa na watoto 100 akaishi miaka mingi. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Wengi huwa tunatumia nguvu kubwa sana kuwekeza kwa watu wengine kasoro familia zetu. And this is a mistake. Kuna familia ambazo watoto wakiambiwa wema wa wazazi wao huwa wanajiuliza ni wao au mnawasingizia. Yaani watoto wanasimuliwa mama yako anavyojitoa kwenye harusi. Hakuna Harusi hajachangia. Alafu mtoto huyo anayeambiwa hakuna harusi mama hajachangia, hana kanda mbili ya kwenda bafuni. Baba yako ni mtu mwema kwetu, amewasaidia watu wote hapa mtaani wamesoma, watoto wake. Biblia inatuambia asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya, tena ameikana imani. Kwa hiyo wekeza kwenye familia yako, watoto wako wajue Mungu ametubariki kuwa na mzazi ambaye tunapaswa kujivunia naye. Sio lazima uwape maisha hayo, lakini waonyeshe kile ambacho Mungu amepitisha kwenye mikono yako ni kwa faida yako na faida yao. Na hapa niseme neno gumu kidogo, kuna tofauti ya kulea na kutunza. Namba kubwa ya wazazi hawalei watoto, wanatunza. Naomba unipungie mkono kama nimekuvuruga. Kulea ni zaidi ya kutunza. Kutunza ni kuhakikisha ana zile basic needs. Ana chakula, ana mavazi. Hujawahi kumsikia mzazi anasema nampa kila kitu, sijui kwa nini amekuwa hivi. Hahitaji kila kitu. Nani aliyekuambia mtoto wako anahitaji kila kitu? Unaweza ukampa kila kitu ukamharibu badala ya kumsaidia. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna wakati wazazi bora huwanyima watoto wao vitu, si kwa sababu wanawachukia, kwa sababu wanawaandaa. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna wakati tunawanyima watoto wetu vitu, vipo ndani ya uwezo wetu kabisa, tunaweza kununua kabisa, lakini kwa faida yake hatumpi. Tunataka akili yake ijifunze kukosa, ijifunze kupata, ijifunze kushiba, ijifunze kusikia njaa. Nisikilize kitu kigumu sana. Namba ya wazazi mlioko hapa ni wachache ambao tuna ujasiri kwamba tukiwa hatupo duniani leo watoto wetu wanaweza kuishi. Umenisikia ninachosema? Usimlelee mtoto kama utaishi milele. Mlelee mtoto ikiwa haupo bado aweze kuishi. Ni makosa kumtengeneza akawa tegemezi kwako, kwa sababu sio mtoto wako huyo. Mungu amempitisha kwenye mikono yako tu, lakini bado na wewe utawajibika kuhojiwa kwa Mungu juu yake. Sio mtoto wako, Mungu amekuamini. Ndio maana kuna wengine Mungu hajawaamini, wana kila kitu, wanaomba, wanafunga na hawana watoto. Kwa hiyo kuwa na mtoto ni kuaminika. Mtazame jirani yako, mwambie kuwa na mtoto ni kuaminika. Sio swala la kibiolojia, ni swala la kuaminika. Mungu anaamini kwamba nikimpitisha kwenye mikono yako anaweza kuwa kile ninachotaka. Kwa hiyo wekeza kwao kabla ya kuwekeza mali. Nimeona wazazi wengi wakiwekeza fedha kwenye account. It's a good, ni kitu chema. Nataka mtoto wangu awe na account. Mungu atubariki wale ambao tumejitahidi watoto wetu wana account, na Mungu ametubariki tuna na mifuko ya kuhifadhi fedha, tuna sijui UTT, tuna na nini, na tumehakikisha tumedunduliza humo, tumefungua majina, tuna saving account za watoto wetu. Tumejitahidi, yani mtoto wangu akikua akute kuna account inasoma milioni 100, mbinguni ni karibu. Akikua akute kuna nyumba ya jina lake, Yesu ni mwema. Akikua akute kuna gari limeandaliwa la kwake, karibu duniani. Akikua akute kuna stoku ya mahindi, wow. Akikua akute kuna maharage yamepikwa, Yesu asante. Akikua akute kuna mboga zimeoteshwa. Huyo sio mdoli.
Mzazi anayetaka kulea, cha kwanza anataka akili ya mtoto wake ijue inahitaji kutafuta vya kwake na sio kutegemea vya kwako. Yaani kama mtoto wako anaanza kuangalia TV yako, usishangae na kuombea ufe mapema ili aanze kuirithi. Yaani kama unamchelewesha. Ndio mentality yake imetengenezwa hivyo. Yaani I know this. Kuna wakati unaona vitu vigumu vinafanyika na watoto, unagundua ni issue ya malezi. Tuliona binti mmoja alimuua mama yake kwa kusaidiana na majambazi, wakamuua mama. At the last nini? Ameenda kwenye akaunti ya mama, amechukua fedha yote iliyokuwepo, anataka kuuza na nyumba za mama. Tatizo sio yule binti, mama ulimleleaje? Wala usimlaumu, rahisi kumnyoshea kidole. Lakini mimi nimelelewa na baba ambaye alikuwa anasema huna chochote cha kwako hapa, huna chochote, utatafuta vya kwako. Mimi ninachokifanya nawekeza maarifa ya kutosha. Huwaga tunasoma Biblia ya wapi? Isaka alienda kufukua visima vya Ibrahim, hakwenda kurithi visima vya Ibrahim. Bado sijaeleweka. Alienda kufukua. Tena bahati mbaya Isaka alifukua akanyang'anywa, akafukua akanyang'anywa, akafukua akanyang'anywa, mpaka cha nne ndo alikuja kurithi. Kipengele cha mwisho tuishie hapa, tuombe. Yaani hata mwelewe nimeishia wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kipengele cha mwisho kwa jioni hii, and then tupate nafasi kidogo ya kuomba. Kesho tuna maombi ya familia. Nikuhimize, njoo omba. Urithi unaweza pia kumwachia mwanao, unaitwa maombi. It's only prayer. Maombi hayapotezi nguvu. Kipengele cha mwisho kinasema hivi: mauti huwa inainua vita inayowatenga watu muhimu kwenye familia na kuwaacha peke yao bila msaada. Mauti huwa inainua vita inayowatenga watu muhimu kwenye familia na kuwaacha bila msaada. Tuna namba kubwa ya watu kwenye familia wana upweke na ukiwa wa kutisha ambao umetengenezwa na mauti ili kuwaua. Mauti inawatenga na watu muhimu na kuwaacha peke yao bila msaada. Sijui kama naweza kueleza hichi kipengele chote, lakini kesho nitakupa mfano wa Paulo, nitakupa mfano wa Yesu, nitakupa mfano wa Danieli, nitakupa mfano wa Antipa kesho. Lakini nifungulieni hii mistari nimalize hapo. Ayubu 19:13, mstari wa mwisho. Ayubu 19:13. Ayubu 19:13. Wakati wanatafuta niseme sentensi hii. Kwenye maisha yako, kama unaweza kumtia yoyote moyo, fanya hivyo. Ayubu 19:13, mtumishi wa Mungu. 19:13. Ayubu 19. Amewaweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Ameanza na ndugu, akaenda kipengele cha pili, wanijuao. Lakini angalia, namba kubwa ya watu waliobeba vitu vya kuivusha familia hawana ushirika na hiyo familia. Ndio wanaokataliwa, ndio wanaochukiwa, ndio wanaosemwa vibaya.
Namba kubwa ya hawa watu. Na wakati mwingine wanaweza wakaanza kuchukiwa tangu wakiwa tumboni. Wakati mwingine wanaweza wasipewe ule upendo ambao wengine wanapewa. Anajihisi kuchukiwa tangu mdogo. Sasa naomba niseme jambo hili ninapomaliza. Aina hii ya watu wasipopata watu wa kusimama nao, kile bora walichobeba huwa kinakufa na kupotea. Wasipopata watu wa kusimama nao, kile bora walichobeba huwa kinakufa na kupotea, na wanageuka wabaya, watu wa hatari. Lakini kwa sababu kuna watu walishindwa kutafsiri ndoto tuliowaeleza, badala ya kutafsiri ndoto tuliowaeleza, wakanyanyua chuki, wivu na hasira juu yetu. Wakasema na tumuue ili tuone ndoto yake itakuwaje. Kama Mungu asingemuinulia Yusufu watu, alikuwa anakufa na alichobeba. Lakini angalia, watu waliomkataa wa kwanza ni ndugu zake, wale ambao yeye ndo alikuja kuwapa msaada na kuwavusha kwenye maeneo magumu. Nataka nikuulize swali, umekataliwa kiasi gani? Umetengwa kiasi gani? Kwa sababu ukubwa wa ulichobeba ndio kinanyanyua chuki na maumivu kwa wanaokuzunguka. Unaweza ukashangaa hata mahali ambapo wenzako wanapewa kibali wewe hupewi. But it's a spiritual things. Ni kitu cha kiroho. Mpaka wewe mwenyewe unasema unajua mimi nachukiwa. Yaani wewe mwenyewe unajua. Unajua mimi nachukiwa. Wakati mwingine inakupunguzia spidi ya kufanya vitu. Kwa sababu unasema nikifanya wasiponielewa itakuwaje? Kwa unajilinda. Aina hii ya watu pia huwa wanaishi maisha ya kujihami sana. Hawawi huru kuachia vitu walivyo navyo. Huwa wanaogopa kukosea, wakiamini nikikosea ndio nimefutwa. Lakini nataka nikuambie, hakuna mtu bora ambaye hajawahi kukosea. Makosa yanatutengeneza kuwa bora zaidi na kwenda kwenye viwango tunavyotakiwa. Wafanyabiashara watakuambia maeneo ambayo wamewahi kujaribu na kufilisika, wamewahi kujaribu na kuanguka ni mengi kuliko waliofanikiwa, na bado walijaribu tena na kujaribu. Ukiwa umepitishwa kwenye hayo maumivu, huwa unaogopa kukosea. Yaani nikikosea watanielewaje? Mwambie jirani yako usiwahi kuogopa kujaribu kwa sababu ya kukosea. Kuna mtu hata kuimba anaogopa kwa sababu anasema nikiimba nikikosea. Hakuna mtu aliyeanza akiwa anajua. Hebu naomba unipungie mkono. Hakuna mtu aliyeanza akiwa anafanyaje? Anajua. Kwa angalia, hiyo chuki inakutengenezea wewe mwenyewe kuji-isolate, kujitenga. Unakuwa mtu wa mambo yako mwenyewe. Unafanya vitu vyako mwenyewe. Nimewahi kusikia mtu mmoja akisema, mimi sitaki ushirika na mtu yeyote, nitafanya mambo yangu mwenyewe. Naomba unisikilize. Hakuna mtu aliyewahi kufanya mambo yake mwenyewe duniani akafanikiwa. Kwa sababu unawahitaji watu kwenye kila eneo. Hata kama unakaanga mandazi yako mwenyewe, unahitaji walaji wa kula hayo mandazi yako mwenyewe. Hebu naomba unipungie mkono. Ni ya kwako sawa, ila walaji sio wewe. Unashona nguo zako mwenyewe, ila wavaaji sio wewe. Naomba unipungie mkono kama unanielewa. Wewe ni fundi garage, ila utengenezi gari zako. Unahitaji watu wakuletee nini? Kwa hiyo usijaribu kusema mimi nafanya mambo yangu. Unaimba, unasema mimi naimba mwenyewe, sitaki mtu anisaidie. Lakini tunasikiliza sisi. Na sisi ndio tunasema tumebarikiwa au hatuja.
You need people. Unahitaji watu. Moja ya mtego mbaya duniani ni shetani kukutenga na watu. Naomba usimame. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na watu wanaokuzunguka wema. Omba Mungu akuinulie. Kati ya mtaji mkubwa sana duniani ni kuwa na watu wema wanaokuzunguka. Kuna mtu ananisikia ninachosema? Tuna misi hao watu kwenye maisha yetu. Sema na mimi maneno haya. Inua mikono yako, sema na mimi maneno haya. Bwana Yesu, ndani yako ninaishi na ndani yako ninakwenda na kuwa na uhai wangu tena. Ndani yako ninaishi, mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu, na ndani yako ninakwenda na kuwa na uhai wangu tena, na kuwa na uhai wangu tena. Nami naomba kila mauti iliyotamkwa kwa maneno, kwa sadaka, kwa ibada inayovuruga maisha yangu na ya vizazi, nimesimama hapa, maana imeandikwa, hao makuhani waliye kati ya madhabahu na patakatifu waseme, Bwana, uwaachilie watu wako, wala usitoe urithi wako upate aibu. Nami jioni ya leo ninasimama kama kuhani, kama kuhani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mauti inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti iliyopita kwenye lango la kwetu kwa sababu ya uharibifu uliopata nafasi, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, na hiyo mauti izuiliwe sasa kwa damu ya Yesu. Hebu fungua kinywa chako dakika chache. Baba mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa sababu unatusaidia tuelewe na maandiko ili tuvuke na kwenda hatua nyingine. Tunaomba kwa ajili ya hii familia. Sijui imepita kwenye vita ya namna gani, sijui imepita kwenye mauti ya namna gani, sijui mlango upi ulifunguliwa wa uharibifu, lakini tunachojua kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa, na wewe unawarehemu maelfu elfu wanaokujia. Nami nauliza hizo rehema juu ya hii familia, ninauliza hizo rehema juu ya hawa watu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mauti iliyoshughulika na muda wao, iliyoshughulika na nguvu zao, iliyoshughulika na hatua zao, iliyoshughulika na kuongezeka na watu wakuu kwenye hilo lango, damu ya Yesu ingilie kati tena. Baba, asante kwa ajili ya siku ya kesho ya maombi. Tunaomba neema yako, ni maombi ya familia. Baba, ninakuomba sana, achilia roho ya neema na maombi, tusaidie kuomba, maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini kipekee sana tukusanye kuomba, tulete kuomba. Ninamwombea hata anayetufuatilia mahali mahali, ile neema ya kuomba iwe juu yake, iwe juu yake. Tukusanye e Bwana. Kipekee tunaombea sadaka zetu ambazo tumebeba kwa moyo wa kupenda kuleta madhabahuni pako. Tunaomba uzikubali na kuzitakabali na kutujilia kwa kadri ya haja ya mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Heshima, adhama na utukufu zirudi kwako Mungu wetu, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mazuri kwa Yesu.